Zuchu athibitisha kurudiana na Diamond Platnumz kama vile mara ya kwanza alivyothibitisha kuachana naye, ndivyo alivyorudi kivingine katika kututhibitishia kwamba yeye na Diamond Platnumz mambo ni shwari kabisa. Ni katika jibu ambalo amempatia shabiki. Ebana, mambo ni mengi kweli kweli, na hiki ndo kitu ambacho watu wengi sana walikuwa kikisubiri, hasa kwenye birthday ya Zuchu ile tarehe 22. Watu wengi sana waliwaka huko mitandaoni mara baada ya kumuona bwana mkubwa Diamond Platnumz kutomuishi Zuchu, kutokumposti na kadhalika, lakini baadaye Diamond Platnumz alikuja kuposti video fulani hivi ambayo ilikuwa inaonyesha kama ndo vile amemtoa out kwenye chakula nini, na pale kuna kisauti kikao kinasikika kwamba birthday girl anamaliza hivi vyote. Nikasema ngoja kwanza nitulie nione hii picha linakuwaje. Ebana, usiku ule party zilianza na ni kuanzia tarehe 22 usiku wa tarehe 23, mambo yakawa ni mengi kweli kweli. Diamond Platnumz akamwandalia bonge moja la party bibie Zuchu. Sasa watu wakaanza kuoji kwamba jamani, nyie si mlisemaga mmeachana, sasa hivi tena imekuwaje? Mambo ni mengi and of course watu wengi sana imefikia stage ni kama wameanza kuchukia hivi, kwa sababu wanaona kama wanachezewa, wanaona kama wanachezewa akili, kwa sababu mara Zuchu aseme ameachana na Diamond, mara Diamond aseme ameachana. Zuchu ni kama tu wanapokezana, alafu baadaye wanakuwa wanaendelea kuwa pamoja. Diamond Platnumz bana amemwandalia bonge la party, birthday party bibie Zuchu, na kuna clip fulani ambazo zimeendelea kusambaa kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha usiku ule wa bonge moja la party, wakiwemo vile vile mastaa mbalimbali ambao walialikwa hapo, akiwemo Jux ambaye sasa hivi tunaona kabisa anafanya kazi kwa ukaribu kweli kweli na Diamond Platnumz. Lakini pia alianzisha ile zogo ni Baba Levo. Nakumbuka Baba Levo katika harakati za kumuishi birthday Zuchu aliyempigia Zuchu video call, na ile video call Zuchu alikuwa nyumbani kwa Diamond na akamuonyesha Diamond Platnumz alikuwa studio. Jamani, Diamond, Baba Levo akaandika kabisa kwa herufi kubwa kwamba nimeongea na Zuchu yuko pamoja na Diamond Platnumz, yani wazee wako pamoja. Tukasema jamani, kwa hiyo kumbe hao watu bado hawajaachana, ni bado wanaendelea kusonga. Mambo yamezidi kuwa mengi bana usiku leo wa party. Kuna moja ya clip ambayo Diamond Platnumz anamwambia happy birthday Zuchu, kula mwishoni alivyokuwa anamalizia kwamba happy birthday, akaongea pale neno kwamba to the one and only, yani kitu kama hiko akizungumza kwamba yani kuna namna yeye na Zuchu bado wako pamoja, ni watu ambao kuachana sio leo wala kesho. Sasa bana, Zuchu kuna posti fulani hivi ambayo aliweza kuishia katika harakati za kupromote movie yake ya Antena. Unafahamu Zuchu ameachia bonge moja la video ya wimbo wake wa Antena ambayo ingetakiwa itoe siku nyingi sana, sema tu ikatokea yale maafa ya kule Kariakoo. Kwa hiyo watu wakawa wanamuuliza vipi ngoma, akasema hapana, siwezi nikaitoa hiyo ngoma wakati wenzetu wapo kwenye maafa, bana, wenzetu wana haso, wenzetu wanapitia wakati mgumu, kwa hiyo ngoja kwanza niache. Kwa hiyo sasa hivi ameweza kuiachia hiyo ngoma, na sasa katika harakati za kupromote hiyo ngoma siku ya jana, Zuchu aliandika tu leo Jumapili tulivu, kaa home uenjoy zako movie ya Antena GPG. Tuongeze spidi tumtoe kaka Jux na shemeji yenu pale juu. Bana, nimewatisha sana ujue watancheka hawa watu. Kwanza tuzingatia pale, tuongeze spidi tumtoe kaka Jux na shemeji yenu. Ina maana anamaanisha ile ngoma ya Ololufe video ambayo Diamond Platnumz ameimba, ama wimbo ambao Diamond Platnumz ameimba na Jux, unafahamu ndo inatikisa sasa hivi ile video. Sasa ndo Zuchu anasema kwamba muongeze spidi ili tumtoe kwenye trend shemeji, yani kaka Jux pamoja na shemeji, akimaanisha shemeji yetu sisi ni mpenzi wake yeye ambaye ni Diamond Platnumz, naelewa. Sasa mwingine huyu hapa alicomment akauliza, shemeji gani? Si ulisema mmeachana jamani? Zuchu akamjibu akamwambia nimemrudia. Zuchu akamjibu akamwambia kwamba nimemrudia, yani shemeji yenu nimemrudia, alafu akacheka. Wakati ndo huyu huyu Zuchu ambaye aliwatusi hadi watu. Bana, alimtusi yule shabiki, lakini kuna mwingine alimjibu na kumwambia kwamba alimwambia kwamba unafanya kiki, yani hiyo yote ni kiki tu ya kuwa, yani hauwezi uka trend bila kuingiza kiki ya kuachwa na Nasibu. Unakumbuka Zuchu alichomjibu yule shabiki, alimwambia kwa wewe, yani kwa ukitazama unahisi nahitaji kiki ili nisaidie nini? Unahisi kuna mtu anaweza nigusa kwa kupromo kazi zangu au kusema uone attention nilionayo kwenye tasnia? Nimevuka huko, na kama bado imani yako ipo huko, basi wewe ni mmoja wa wale mnaojipa moyo na msiotaka kukubaliana Na ukweli, this is my era period. Kwa hiyo alimjibu hivyo shabiki ambaye alikuja kumwambia hayo mambo. Sasa mambo yanazidi kuwa mengi. Kwa hiyo hapa ametuambia kwamba tayari amesharudiana na Diamond Platnumz, na ni kweli vielelezo vinaonekana hata kwenye party Diamond Platnumz yuko busy kweli kweli na Zuchu. Zuchu Diamond Platnumz wanaimba Ululufe. Watu wakasema nyie watu nyie, nyie watu nyie mnachezea kweli kweli akili zetu. Kwa hiyo iko hivyo jamani, hata usiku wa jana kwenye birthday party walikuwa pamoja, yani wanaenjoy mapenzi yao. Mwingine anasema Zuchu alisema kamwacha, sasa hivi naona amemisi. Mwingine akasema jamani, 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 Baba Levo linapiga kelele tu kama chizi, unaona. Mwingine alicomment akasema Zuchu akikasirika tu hapo anakimbilia chumba cha Divoice, Diamond anafuata kwa nyuma, anamuita Zuchu, mimi ndo Simba la Masimba la Dangote. Zuchu anaitika anasema ibadie, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema Mondi hayupo kabisa kihisia wala fikra, ila akakutana na kichaa, ngoja na yeye aisome kidogo, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema kwamba yes, I love Diamond Platnumz na Zuchu together, perfect match. Anasema kwamba anapenda, huyu ni Rest Bure, anapenda sana yani kumuona Diamond Platnumz na Zuchu, yani anaona kabisa ni watu ambao wakikaa hivi bondi zinakuwepo. Kwa hiyo hivyo ndivyo jambo lilivyo. Hivi Zuchu akija tena kurudia kusema kwamba ameachana na Diamond Platnumz tumfanyeje? Kwa sababu kuna namna mashabiki wamewaka wanasema hivi, wewe mbona mnatufanya sisi kama watoto? Yaani mnatufanya kama watoto. Mnaenda we mkiamua huko mnasema kwamba mmeachana. Na mnajua kabisa sisi ni watu ambao tunafuatilia mahusiano yenu sana. Mnajua kabisa kwamba ni sisi ni watu ambao yani nyie mbele sisi nyuma. Kwa hiyo mnachezea sana akili zetu. Kwa watu wanajiuliza huko, je, Zuchu na Diamond akisema wameachana si tena tuwafanyeje? Bana, yani tuwafanyeje? Kwa hiyo hizo ni clip mbalimbali ambazo zinaonekana hapa, Diamond Platnumz akibebika na Zuchu kwenye usiku wa birthday party. Zuchu akiwa amependeza kweli kweli. La Zuchu ana kitambi kinanipa mawazo, hiki ni kitambi ama ni mimba? Kwa sababu hapa kuna hii video ambayo Zuchu na Diamond Platnumz wanaimba, wanacheza wimbo Lulufe. Zuchu kuna kakitumbo kanaonekana onekana hapa. Sasa mambo yanazidi kuwa mengi. Anyway, utaachilia comment yako hapa juu ya haya mambo kurudi, na ni yeye Zuchu huyu huyu aliyetuambia kwamba ni kwamba kwa makubaliano ya wawili wameamua kuachana, ndio huyu huyu ambaye anakuwa na amerudi tena. Yes, amerudi tena kusema kwamba yeye na Diamond Platnumz wamerudiana. Hebu achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia bana. Yes, hii ni Marjo Media, endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa nyingi zaidi.